Kama kawaida yetu tupo maeneo ya Posta Stesheni Clock Tower hapa. Tumekutana na ndugu yetu Mikoi Kisugu kuja kuzungumzia michezo kubwa zaidi. Taifa Stars imekuwa timu ya kwanza kufuzu robo fainali mashindano ya CHAN ambao wanaandaa wao pamoja na wenzake nchi ya Kenya pamoja na Uganda. Hatujapata kuzungumza na Kisugu, sijui ana kitu gani cha kusema baada ya Tanzania kutoka unbeaten, lakini mechi moja bado mkononi, ikiwa ndo mara ya kwanza na rekodi zimekuwa nyingi sana kwa Hemed Morocco ikiwa ndo mara ya kwanza. Kisugu, Kwema?
Yes. Kwema, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Naona mambo yanasonga songa kidogo.
Yes, ni kweli kabisa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado anatujalia kwa na afya njema. Kuna namna ambavyo tunaendelea kulisukuma gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama ulivyosema juzi tumeweza qualify kwa mara ya kwanza katika mashindano ya CHAN robo finali. Hakika ni jambo ambalo limefurahisha sana, ni jambo ambalo linatupa fahari sana, ni jambo ambalo linatupa nafasi ya kutembea kifua mbele sana. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Star. Walipambana kwenye jasho na damu, walipambania nchi yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mechi ya juzi ilikuwa na mambo mengi sana, lakini moja kubwa ilikuwa na historia kubwa ambayo taifa hili tumekwenda kulitengeneza katika upande wa michezo, hususan katika bara la Afrika. Leo hii tunapozungumza, timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza ndio inaweka rekodi ya kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN na kufika katika hatua za robo finali. Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kihistoria. Lakini chengine kinachofurahisha zaidi kuona namna ambavyo timu hii inakwenda kufanya vizuri ikiwa chini ya makocha wazawa. Maana yake unakwenda kumzungumzia Hemed Morocco, Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio. Lazima tuwapongeze makocha hawa, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini za kipekee lazima tupeleke kwa Wizara ya Michezo na Utamaduni chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mzee Kabudi, Naibu Waziri Mwana Mwinjuma Mwana FA, lakini pia Katibu Mkuu Gibson Msigwa. Wanafanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini za kipekee pia tuipongeze sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF chini ya Mheshimiwa Karia. Ameandika historia kubwa katika tara zake kuona namna ambavyo soka la Tanzania limesogea. Lazima tumzungumzie, lazima tumpongeze kwa sababu amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Lakini niseme tu, niwaambie tu wa Tanzania, Waswahili wanasema siku zote kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Wako baadhi ya Watanzania ambaye hawatakii mema nchi yetu, hususan katika michezo. Tulipokuwa tunakwenda kucheza mechi ya juzi au tulivyoingia katika haya mashindano, kwa sababu ya nafsi zao zimeamua tu kufanya mabaya kwenye nchi, wanasimama kwenye dua na sala ili kuona namna ambavyo timu ya taifa haifanyi vizuri. Fikra yao, mawazo yao, wanachokiamini kwamba timu ya taifa ikifanya vibaya, basi chama cha mpira kitakwenda kuonekana kwamba kimeshindwa kufanya vizuri. Na hii yote inakuja kwa sababu ya jealousy na roho mbaya. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba chama cha mpira kimefanikiwa. Leo hii liko kundi la watu ambao wako wazi, hawana sababu hata kujificha, kwa sababu tu wana interest zao, kwa sababu tu wana chuki zao kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Mwana Wallace Karia, basi wao wanakaa kwenye dua na sala kuomba namna ambavyo timu ya taifa ikafanya vibaya ili aonekane kwamba Karia amefanya vibaya. Lakini siku zote Waswahili wanasema Mungu analikubali dua la muungwana. Madua yao yameferi na madua ya Tanzania yamekwenda yamefaulu, na ndio maana leo tunakwenda kushuhudia timu yetu ya Tanzania Taifa Star inakwenda kucheza robo finali ya mashindano ya CHAN. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wachezaji wa Stars, walipambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri, na inshallah nawaambia safari inaendelea, waendelee kupambana. Nusu finali naiona ya CHAN mwaka huu.
Naiona nusu fainali.
Yes, ya CHAN mwaka huu.
Kama wengine wanaweza, kwa nini?
Yes, mimi naamini kwamba tuna kikosi bora. Tuna kikosi ambacho kimeandaliwa vizuri. Maandalizi waliyopata kimsingi mimi nafikiri ni maandalizi ya kutosha kabisa. Kama unavyoona timu ilianza Misri, Timu ikaja Arusha. Leo hii timu tumeona namna ambavyo kambi walivyoweka kule nje ya nchi zimekuja zimelipa. Leo hii zaidi ya pointi 9 ni pointi ambazo kwenye historia kwenye mashindano ya chani tulikuwa hatujawahi kuzipata toka Mungu alivyoitengeneza hii dunia, na kwa tumeipata mwaka huu.
Yafika pointi 5 pale.
Leo lazima tuzungumze timu za taifa hii. Tumepata bahati kubwa wa Tanzania. Mashindano haya sisi moja wa sehemu ambayo tunaandaa haya mashindano. Lakini kwa nini leo shirikisho la soka la Afrika kwa maana ya CAF linakwenda kutupa sisi dhamana kwenda kuandaa haya mashindano? Kwa nini shirikisho la soka Afrika CAF mashindano ya African Football League waliamua aje kuzinduliwa ndani ya Tanzania? Kwa nini mashindano ya AFCON 2027 tunakuja kuandaa wa Tanzania? Na kwa nini kwa mara ya kwanza Tanzania juzi tumeshuhudia draw ya klabu bingwa barani Afrika inafanyika Tanzania? Maana yake kuna mabadiliko makubwa ya soka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabadiliko ambayo yamepelekea shirikisho la soka la Afrika CAF kutuamini, kutukubali, na ndio maana wanatupa nafasi nyingi za kuandaa haya mashindano.
Nadhani tufike hapo hapo kwenye draw ambayo imefanyika hapa Tanzania na wageni mbalimbali wakihudhuria. Moja kwanza walikuwa wanaazimisha kituo cha pale, lakini waliipa heshima kama kituo cha mpira ambacho kinaonyesha hapa nchini, na maanisha Azam TV. Kwako wewe umeonaje kwanza kwa ile hatua kufanyika draw na viongozi wote na viongozi wa zamani wenye waliocheza mpira zamani, nikimaanisha mzee Sunday Manara pamoja na mwingine yule kutokea Simba, mzee wa Hat-trick Master. Unaonaje hili zoezi na limeenda vizuri duniani kote, nchini kote wamewatazama kwamba kuna marijendi wapo Tanzania na kuna watu fulani wamehudhuria draw?
Kwanza mimi nafikiri kwamba shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF limetuheshimisha sana kuweza kutupa nafasi ya kuja kufanyika draw ya mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho katika nchi yetu limekuwa jambo jema sana. Lakini pia malegend hawa wa vilabu vikubwa kupewa nafasi kuona namna ambavyo wao wanakwenda kuchezesha katika zile draw pia ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Lakini leo kuna nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF. Kama nilivyosema awali, CAF wameamua draw kuja kufanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni heshima kubwa. Tunapokwenda kuzungumza kwamba tuna ligi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika, ya 5 katika bara la Afrika, na kuna mabadiliko makubwa ya mpira katika bara la Afrika hususan Tanzania, kwamba Watanzania lazima watuelewe ya kweli ya mabadiliko makubwa yapo. Kwa hiyo ni heshima kubwa, ni historia kubwa. Tuwapongeze sana chama cha mpira wa miguu Tanzania chini ya Mheshimiwa Wallace Karia. Mimi nafikiri kwamba umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri. Matokeo yake leo matunda ndio tunayaona.
Matunda tunaona. Draw imechezeshwa, tumeona shirikisho Singida, Azam, njia nyeupe hivi kwa ukiangalia na timu ambazo wanaenda kukutana nazo. Kwa aina la soka letu lilivyokuwa, unaonaje vilabu Azam na Singida kwenye nafasi ya kutua group stage ambayo inawasumbua kipindi kirefu?
Ya, mimi nafikiri mashindano haya si mashindano madogo.
Ndio.
Ni mashindano makubwa kwa maana ya shirikisho. Kimsingi timu zinatakiwa zijiandae. Unapokwenda katika mashindano haya kila mmoja atakuwa amejiandaa vizuri. Kwa hiyo unapokwenda kujiandaa vizuri, maana yake kuna hatua lazima ufike. Leo ukizungumzia Azam Football Club, hawajawahi kufika makundi ya shirikisho barani Afrika. Lakini kwa namna ambavyo usajili walivyofanya, technical bench wameleta mpya, wamemleta mwalimu Ibenge. Kwangu lazima nikiri ni mwalimu bora, lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana management ya Azam kuna namna ambavyo wamefanya maandalizi makubwa. Juzi nimesikia, sina hakika kwa 100%, nasikia Kanuti ametua kuja kuongeza nguvu kwenye timu yao. Kwa hiyo kikubwa mimi nawaambia kwa maandalizi ambayo wanafanya Azam chini ya mwalimu Ibenge, naamini kabisa mwaka huu watakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Unaona sasa hivi nuru inaenda kuonekana katika timu zetu za Tanzania.
Yes. Yes. Mimi naamini wamefanya maandalizi mazuri, watafanya vizuri.
Shirikisho.
Kikubwa ni kusimama tu kwenye dua na sala kuombea timu yangu ya Azam, timu yangu ya Mbagala, kuona namna ambavyo wanakwenda kufanya vizuri.
Sawa sawa bwana Kisugu, mnyama Simba wamepewa goro bora ya kutokea nchini nchi gani ile? Si umefuatilia?
Gaborone.
Gaborone.
Kutoka
Au ukumbuki?
Sikumbuki vizuri.
Ukumbuki vizuri. Ila unaionaje timu ukiiona?
Ya, mimi nafikiri mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sio mashindano mepesi.
Ndio.
Ni mashindano magumu sana. Ni mashindano ambayo ndio mashindano makubwa katika upande wa vilabu katika bara la Afrika hili.
Ndio.
Na ni mashindano ambayo inahitajika ujipange vizuri ili kuhakikisha kwamba unakwenda kupambana. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Simba tunaamini kwamba ni mashindano magumu, tunaamini lakini tunajipanga ili kuhakikisha kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Target yetu mwaka huu kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri, hatutamdharau mtu. Ni wakati ambao wana Simba lazima tuambizane, tusimame katika slogan ya Simba nguvu moja ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Fanya vizuri. Naona sasa hivi njia imekuwa nyepesi. Huenda kwa sababu tumepata favor kuandaa mashindano na draw imefanyika kwetu, ndio maana watu wanasema njia inatoka nyeupe kutoka hii timu kutoka Botswana, na timu za Botswana zinakuwa zinawasumbua sana Simba. Tuliona Jwaneng Galaxy walivyokuwa wanakuja kupambana na Simba. Unaenda kumwambia nini mwalimu kuhusiana na timu za Botswana dhidi ya Simba?
Mimi nafikiri mwalimu anajua katika mashindano klabu bingwa hakuna timu ya kuidharau.
Ndio.
Maana yake leo unapokwenda kuizungumzia Gaborone kutoka Botswana, ndio watu ambao wanaongoza katika ligi yao kwa sasa, ndio mabingwa wa ile nchi. Maana yake kwamba huwezi kumdharau bingwa wa nchi ambaye unakuja kushindana naye. Kama nilivyosema awali, sisi kama Simba tutaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Kwa sababu unapokwenda kuzungumzia Gaborone ni timu ambayo hivi sasa ndio mabingwa wa Botswana.
Ndio.
Ni watu ambao wamecheza mechi 30.
Ndio.
Ni timu ambayo imekwenda kuwini mechi 20. Ni timu ambayo imekwenda kusuruhu mara 6. Timu ambayo imepoteza mechi 4. Hii inaonyesha namna ambavyo tunakwenda kukutana na timu ya namna gani. Ni timu ngumu, ni timu ambayo mimi naamini kwamba imejipanga, lakini kimsingi Simba tumejipanga vizuri na tutakwenda kufanya vizuri zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya, naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri mwaka huu.
Naamini unaenda kufanya vizuri. Ndugu zako wamepata wa Angola na mnajua Angola jinsi walivyokuwa na spirit ya mpira. Unawaambia nini watani wako kuelekea michuano ili wote muweze kufika group stage kuipaisha Tanzania kama taifa?
Kikubwa niseme tu kitu kimoja. Haya mashindano gumu wake kila mmoja anafanyaje? Anaujua. Lakini sisi kama sisi Simba tunapenda kujizungumzia kuliko ni kumzungumzia mtu mwingine. Wao niseme tu jambo moja. Mungu awape kile ambacho alichokipanga kuwapa.
Mungu
Awape kile ambacho alichopanga kuwapa.
kitu gani sasa unakinywa?
Anajua yeye Mungu.
Anajua yeye.
Yes, awape kile ambacho alichopanga kuwapa.
Lakini nyinyi kwenu?
Siku tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie neema na baraka tuweze kufanya vizuri.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Bwana Kisugu, nataka tulizungumzie hili. Tumeona tetesi nyingi zinahusishwa mchezaji mmoja wa watani wako kuelekea katika timu za Waarabu na wameweka hela nyingi sana, lakini tatizo linaonekana kwa klabu pamoja na mawakala wake. Hili tatizo limejitokeza mara kadhaa. Ilikuwemo kwa Fiston Mayele, ilikuwemo kwa Simon Msuva, lakini pia mwingine amenitoka kwa Faisal, pia limekuja tena kwa Mzize ya Ngasa. Unafikiri kwa nini Tanzania wanashindwa kuwaruhusu wachezaji wengine kuwapeleka mbele? Wanahofia vipaji vyao kufa au wanaona sio wakati sahihi kuondoka kwa ule mchezaji kwenye market value?
Mimi nasema kwamba wakisema Tanzania unatukosea Simba Sports. Mimi nafikiri tuzungumze tu na watani, kwa maana Dar es Salaam Young Africans wanahitaji mabadiliko makubwa juu ya klabu yao.
Ndio.
Leo mchezaji, mpira ni ajira, mpira ni biashara.
Ndio.
Kwa kimsingi kuna muda lazima tuangalie maisha ya baadaye ya wachezaji jinsi ambavyo inavyokuwa. Sisi kama Simba nafikiri kwamba tumekuwa mfano bora kabisa.
Ndio.
Vijana wengi wakipata nafasi tunakwenda kuwaruhusu. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans pamoja na management ya Mzize watafanya mawasiliano vizuri ili kuona namna ambavyo mchezaji anapata fursa anakwenda kujipambania huko mbele ya safari. Wajue kwamba kila muda unapozidi kwenda umri unazidi kupotea, Na kuna muda mpira ataacha, atahitaji kuendesha maisha yake ya kawaida na familia yake. Kwa hiyo kimsingi waangalie maisha ya baadaye kwa mchezaji Clement Mzize. Kikubwa tuwaachie tu management ya Yanga pamoja na management ya Mzize, watakaa pamoja. Mimi naamini kwamba itakwenda kuisha kwa usalama kabisa.
Washaandika huko kwamba imekataliwa.
Ushamba ule.
Ushamba.
Ushamba ule.
Bwana Kisugu, tumalize.
Niwapongeze sana, niwapongeze sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini bado niwaambie wana jukumu kubwa la kuipambania taifa kuhakikisha tunakwenda kucheza nusu finali katika mashindano ya CHAN. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana.
Ndio. Inawezekana. Bwana, shukrani.
Asante.